Okay, kwa kumalizia sasa, kabla tujaenda kwenye maswali ya watazamaji wetu ambao wameuliza, nikuulize swali la mwisho. Mpaka sasa unaonaje sasa uwezo wa kijeshi katika hizi nchi kati ya Irani na Israel na Marekani kwa ujumla, wote hawa watatu unaonaje kwa upande wako Esma?
Sawa. Marekani na Israel naweka kundi moja, alafu kuna Irani kwenye kundi moja. Nitavi simplify kwenye category mbili. Ya kwanza ni offensive, ya pili ni defensive. Sawa. Kwenye offensive, nianze kwa Israel na Marekani. Tunafahamu wana uwezo wa offense. Offense maana yake ni kushambulia. Wana uwezo wa kushambulia, wana uwezo wa kusababisha madhara, iwe ni kwa ndege, iwe ni kwa standoff missiles, iwe ni kwa kutumia masilaha kama cruise missiles kama Tomahawk na aina zingine za silaha. Uwezo huo wanao. Upande wa defensive wameonyesha kwamba wanao, lakini ni dhaifu sana na ni tofauti na tulichokuwa tunaaminishwa. Na hii wana Fuse watakuja kuniambia tangia hata kabla haya migogoro yote kwenye GPS tulikuwa tunabishana pale, na nikasema Israeli ana mfumo wa kwa sababu Israeli wapo watu ambao walikuwa wanasema Israeli ana defensive system bora kushinda hata Marekani. Nikasema Israeli ana defensive system dhaifu sana. Ni kwamba hajakutana na mtu ambaye ana mziki. Wanapima defensive system ya Mwisraeli dhidi ya makombora ya Skari ambayo ni unguided ya Hamas. Huwezi ukapima hivyo. Na ana layers kama nne. Ana Arrow ambayo ina range ya kilomita 70, alafu ana David Sling, alafu ana nani? Kuna Arrow 1, 2 na 3, kuna David Sling na kuna nini Iron Dome. Sawa? Lakini bado kuna Patriot ambayo pia ni moja modification ambayo pia iko kwenye Arrow. Lakini zote zimeonekana kufeli. Sawa? Kwa hiyo upande wa defensive ni dhaifu. Hiyo lazima tueleweke. Kwa upande wa Marekani. Kwa hiyo nimesema offensive yao wako effective, tumeona uwezo wao wanao. Upande wa defensive yao wako dhaifu kwa sababu hata rada ambayo ni ya zaidi ya dola bilioni 1 ambayo kazi yake ni kudetect na kuengage hizi incoming threats imedunguliwa na kambi zake tumeona karibia zote zimeshambuliwa kwenye Middle East. Hiyo ya kwanza. Tuingie kwenye Iran. Iran defensive capability yake pia ni dhaifu kwa sababu tumeona mashambulio kadhaa ambayo yamefanyika mule ndani. Kwa hiyo imepenyeka, ni dhaifu. Offensive capability yake ni ya kushangaza dunia. Yaani ni tofauti na tulichokuwa tunaaminishwa. Ameonesha ana offensive capability ambayo iko juu kabisa. Yaani naweza nikaiweka namba 3 baada ya Urusi, Marekani, kwa sababu kwenye jet propulsion Mrusi yuko mbele kushinda mtu yoyote. Ana makombora ambayo yako way advanced kushinda hata Marekani. Kwa hiyo wa kwanza nitamweka Marekani, wa pili actually ni Mchina, japokuwa hatujamuona kwenye vita. Then naweza nikamweka Marekani, alafu nikamweka Muiran kwenye offensive capability especially.
Umesema?
Mrusi.
Au ulisema Marekani?
Mrusi. Alafu wa pili Mchina ana offensive capability ambayo ukiingia kwenye air to air missiles ambazo ni BVR anazo ambazo zinafika mpaka 250, ana DF-16, ana DF-6 ambazo ni career killers, Dongfeng anazo makombora ya kila aina. Lakini pia kombora sio kila kitu. Kuna guidance na tracking na vitu kama hivyo. Mrusi ana GLONASS, Mchina ana Beidou. Kwa hiyo alafu Marekani, alafu namweka Muiran. Iran. Sasa ngoja nikupe, unajua niliongelea juzi. Nirudie tu kwa ufupi ambao labda hawakuona, ningewashauri waende wakaangalie. Air defense inafanyikaje? Kwanza kuna stage ya kwanza ambayo ni detection. Unatakiwa ugundue kwamba kuna kitu kinakuja. Cha pili kuna tracking. Ukishaigundua unatakiwa uitrack, uilock. Alafu ya tatu unatakiwa uintercept. Ndio jinsi inavyofanyika.
Utume kifaa.
Kifaa kiende kikaidungue. Alafu kuna kitu cha reaction time. Kuanzia unapoigundua na unapoitrack na unapoi intercept, unapoi pambana nayo. Reaction time ni muhimu sana. Kama una muda mfupi, hata uwe na air defensive system kiasi gani, probability inapungua sana ya kuintercept na probability ya hit inaongezeka. Lakini kadri muda unavyoongezeka, probability inaanza kupungua, ya kushambulia inapungua, ya kudefend inaongezeka. Ukishaelewa hiyo sasa, Na of course kuna vitu kama close in weapons ambazo zinaitwa point guard. Mrusi ana kitu kama Pantsir zile, ana back na zinginevyo. Marekani anazo ambazo ziko kwenye Aegis na mfumo kama huo. Sasa tuangalie kwenye, unaona hiyo distance niliyokuambia, distance na reaction time. Naomba nikuwekee, tuangalie kombora la Iran linapotoka Iran mpaka kufika kwa Mwisraeli, kwanza ni takriban kilomita 1000 mpaka 1500. Kwa hiyo distance ni kubwa mno, reaction time ni kubwa mno, lakini tuangalie vizingiti vingapi ambavyo anatakiwa avikwepe mpaka pale anapofanikiwa kuhit na kusomea. Sikiliza, cha kwanza kuna meli za kivita za Marekani ambazo Aegis Air Defense System ambazo anazo. Kuna standard missiles pamoja kuna close in weapon systems, ana layers kadhaa hapo, hatujaongelea kuna electronic warfares na vitu kama hivyo. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo kuna American military ships in the Persian Gulf ya kwanza. Kuna rada ya Mwisraeli ambayo kaiweka Azerbaijan ambayo ni jirani tu ya nani? Ya Muiran. Kwa hiyo ikitoka tu ile rada ina detect. Kuna hii hapo. Kuna Israel radars ambazo ziko Turkmenistan. Achana na Azerbaijan, kuna Turkmenistan. Kuna air defense system za Amerika ambazo ziko Iraq pale. Sawa, na nchi zingine. Kuna air defense system za Marekani na base ambazo ziko Syria, inatakiwa azivuke hizo. Kuna American radars ambazo ziko Saudi Arabia ambazo zina detect pamoja na THAAD na Patriot 3. Sawa. Kuna rada ambazo ziko Qatar, kuna rada ambazo ziko Iraq, kuna rada ambazo ziko Kuwait, kuna rada ambazo ziko UAE, kuna rada ambazo ziko Bahrain, kuna rada ambazo ziko Oman. Kuna NATO rada ambazo ziko Uturuki. Kuna Jordan Air Defense System, kuna mifumo ya ulinzi Jordan. Kuna America Fighter Jets ambazo ziko Jordan pale, ambazo kwenye baada ya kuuawa kwa Haniyeh walijibu na asilimia kubwa zilikuwa shot down kwa sababu kulikuwa kuna ndege zina intercept katika anga la Jordan na kwingineko. Kwa hiyo kuna American fighter jets ambazo ziko Jordan, kuna American fighter jets ambazo ziko katika ardhi ya Israeli, kuna British fighter jets ambazo ziko Jordan, kuna British fighter jets ambazo ziko Israeli, kuna French fighter jets ambazo ziko Jordan, kuna air defense system za Marekani ambazo ni kwenye ships ambazo ziko kwenye Red Sea, achana kwenye Persian Gulf, sawa. Alafu kuna British bases in the region. Zote hizi anatakiwa azivuke. Bado kuna ultra modern rada ya Kimarekani ambayo ni TPY2 rada. Bado kuna rada ya kisasa ambayo ni ya THAAD. Kuna Israel Iron Dome 1, 2 na 3 air defense systems. Kuna David Sling, kuna Iron Dome. Hizo ni ngapi? 28 ambazo shambulizi la Iran inapotoka anatakiwa avuke vikwazo vyote mpaka anapopiga. Jamani, tumwekee heshima Muiran, sio kazi ndogo. Hizo defense system zote nilizokutajia 28, mpaka unapoona kombora la Muirani linaenda linapiga ndani ya Tel Aviv pale, ujue imepiga vimekwepa kote. Apewe heshima yake, Apewe.
Apewe heshima.
Kwa hiyo offensive capability sasa ndo hapo. Au nchi zingine wa NATO unafikiri wa mziki wao wanaotaka? Umeona? Waarabu unafikiri wanataka kuingia pale baada ya kuona hicho kinachoendelea? Nadhani jibu lako nimekupa.
Umelijibu vizuri.
Naam.
So
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, siyo ya WhatsApp, siyo ya kawaida.
Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.